Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mtulivu kabisa mwanana, tunakutana hapa Fety Media tukiwa tumeshiba. Ehe, ile good vibe tuko nao ya kutosha kama yote. Niko na mwenzangu humu bwana JRC, na lengo letu au mazumuni yetu siku zote ni kuletea habari ronyoka, habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu nikumbushe kwa wewe ndugu yangu ambaye imekuwa ni ngumu sana kuja katika upande fulani wa kubonyeza batani ya kusubscribe na kutani on notification. So make sure tunakuwa pamoja sambamba mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, Waswahili wanakuambia, mpaka pale ambako utakuwa umepata kile kitu ambacho unastahili kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu usisite kumkaribisha rafiki yako. Unamkaribishaje huku? Kwa kumtumia link apate kujua, apate kuona kwamba Fety Media kuna vitu moto moto. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa na as you know, tuko katika mwaka wa election, uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu, so vitu kama hivyo tutakwenda kusogezea kadri tuwezavyo, ili mradi wewe mdau wa masuala hayo pia upate kuenjoy, uwe na happy moment na sisi Fety Media. Niko na mwenzangu humu ndani bwana JR Austin, ndugu yangu, acha kabisa ninavyo spell wenyewe JR Austin, au nisaidie lina spell vipi hilo nani yako?
Hivyo hivyo J Hala Austin.
Kirefu.
Junior Austin.
Sawa sawa bwana Junior Austin, tunaona kuna ujio mkubwa wa event tofauti tofauti tarehe 14, huku MC wa taifa Gara wote akiwa na event yake, lakini vivyo hivyo pia tunaona kwa upande wa Bibi Nandy akiwa na event yake ya Sugar na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa upande wako unadhani kwa nini watu wameamua sana kutarget siku hiyo maalum ya wapenda nao kufanya baadhi ya ma event yao tofauti tofauti?
Hizo ni siku za sikukuu. Kwa mfano kama Valentine ni sikukuu ambayo naweza nikasema watu wengi wanaitazama, ushaona. Yaani si nizungumziaje, yaani ni sikukuu ambayo ipo kwa ajili ya wapendanao. Alafu ukizungumzia hao ni wasanii ambao yani wanaimba hizo nyimbo ambazo zinahusiana na mapenzi. Unamzungumzia Nandy, Seke na Zuchu. Yani kwa ni lazima yani wake wapige hela yani, kwa sababu watu watatoka na penzi wao, wataenda kuangalia tamasha, hela zitapatikana, kiingilio hivyo.
Sawa sawa. Tumeona pia katika listi ile ya watu ambao wamewalika. In short amealika watu wengi sana famous, wengi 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 mno ambao wamewaalika, lakini posti moja ambayo watu wengi walikuwa wame surprise kuiona ni picha ikiwaambatanisha Diamond na Zuchu. Hakutaka atumie different pictures kama alivyokuwa ametumia kwa Majizo pamoja na Lulu, nikizungumzia kwamba alikuwa amepost kila mtu kwa muda wake, akampost kwamba amemwalika Majizo, then baadaye akaja kumpost Lulu kwamba amemwalika. Lakini hii ya Diamond na Zuchu wakiwa pamoja imewashangaza wengi sana. Na baada ya hapo tukamwona pia alikuja kureply ndugu yetu Zuchu, alireply ule mwaliko katika ya snap story yake, na watu kusema okay, kumbe inawezekana ika happen hiyo siku kwamba wakatoka bibi Zuchu na Diamond kwenda kumsupport Nandy, au ameamua tu kushow love even if hawatokwenda basi yeye ionekane pia amekubali ule mwaliko.
Yaani sijaelewa swali sasa hapo linakujaje.
Yaani unadhani kuna uwezekano wowote siku hiyo wakatoka wote Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda kumsupport au kuitikia wito wa mwaliko huo ambao bibie Faustina Mfinanga kawaalika siku hiyo yake maalum pale Warehouse Masaki?
Ya, uwezekano unaweza ukawepo kwa sababu wale ni wasanii, afu ukiangalia hapo katika level moja, ushaona. Kwa hiyo uwezekano wa kwenda wote au mmoja akaenda ni upo, kwa sababu wasanii wengi huwa wanaalikwa, wengine hawafiki, ushaona. Kwa hiyo ni jambo la kawaida katika mialiko, sio tu wasanii tu, hata katika harusi. Kwa hiyo unaweza kaalika watu, mmoja asiende. Yeah.
Tumekuwa tukiona pia kuna kuwa na ugumu fulani Nandy akiwa na jambo lake Zuchu kutokea. Hii umelionaje mpaka bibie kwenda kureply kwa kushow kwamba okay jamani, nimeona mwaliko wa bibie Faustina Mfinanga?
Anaweza ka reply na asitokee. Pia mimi sijaiona Zuchu kaandaa show na ndefu ametokea. Sijaiona. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ukimsema Zuchu basi umseme na nani, kwa sababu sijaiona mwenyewe Zuchu kaandaa show.
Pengine nadhani shida ni nini yani? Wakikutana sehemu zingine wanaruka fresh, wana party na nini, haina noma, mpaka tumeona juzi kati bibie Nandy na Diamond Platnumz Dodoma, yani they were so fine, lakini ikija kwenye upande wa masuala ya kibiashara inakuwa ni ngumu sana kwa wao kusapotiana.
Kama ulivyosema hapo ni masuala ya kibiashara. Kwa hiyo wale ni wasanii ambao msanii kwa mfano ameenda labda, kwa mfano labda mimi na show, mimi na wasanii. Wewe mmoja katika show yangu, ukiandaa show wewe si washakuona watu. Kwa hiyo ipo hivyo katika brand ni nzuri, sio mbaya kwamba
Kwa maana unataka kusema haiwezekani.
Pia pale kukubali tu kupostiwa pale Diamond na Zuchu, Nandy mwenyewe atajiongezea mashabiki kutoka kwa Diamond ambao watataka kwenda kumuona hata asipotokea. Kwa hiyo kuna faida ambayo anakuwa amepata. Ndio maana wasanii wanagi kulalamika, huwa nimemwalika si nini hajatokea, kwa sababu
Kwa hiyo na wao pia wanafanya like extra, if you will come just come, if you don't hivyo.
yeah, kwa hiyo hapo kuna mawili, aje au asije, shona. Kwa sababu nao wale ni wasanii show zao wanafanyia sehemu kama hizo. Sasa watu wakiwa na wanaona hata akiandaa show sana
Lakini pia ukiangalia hata list ya watu ambao wamewalika pia ni wasanii, licha ya kwamba kuna wengine ni bongo what? Bongo movie artist, lakini pia hata kuna bongo flavor wenzia ambao amewalika na sometimes huwa anaenda. Unadhani pia hiyo ni inaonyesha nini? Kwamba hawa wanakuwa na upendo mkubwa sana kwa hao wengine kwenda, au pengine kutokana na ile competition bibie Nandy na Zuchu katika chart the music au Tanzania na nje ya Tanzania pia the watu wanapokuwa wanachukulia, ndio maana kunakuwa na ugumu wao kusapotiana.
ile pale ile yani tu kuposti tu kuna nini, ile ni support tosha, kwa sababu mashabiki wa Zuchu wataenda kutaka kwenda kumuona. Ingekuwa sio support angesema futa picha yangu sitokuja, ushaona. Kwa hiyo hata pale ile kuposti tu ile pale ni support kubwa sana. Ila mimi kwa sababu mimi simlaumu msanii kutoenda katika sehemu kama hizo, kwa sababu yeye mwenyewe ana management zake, kwa hiyo anajua anajibrand vipi. Msanii atakiwa aonekane onekane. Kwa mfano kama ndo anaenda pale afu na mwenyewe ana show labda tarehe 18 huko, ushaona. Hiyo si tushamuona yule kwa Nandy yule. Sasa naenda kufanya nini unajua?
Wewe sasa kwa unavyoona hapa kuna uwezekano wote wa bibie Zuchu, sababu Diamond yeye hata hajapost chochote kile kuonyesha kwamba amepokea wito, licha ya kwamba tumeona pia Diamond sasa hivi yuko very close na Billnass, au kwa ufupi Billnass yuko karibu sana na WCB, lakini sijaona kama ameposti kwamba nitakuwepo au nimeona post jamani nashukuruni hivi na vile, tumeona kimya. Kwa upande sasa kwa Zuchu, unadhani kuna uwezekano wa Zuchu kweli kwenda katika hiyo show kuhudhuria?
Sidhani kwa sababu wale ni wasanii ambao wapo katika level kubwa, kwa hiyo kuzuia matamasha haya ovyo ovyo inakuwa ni kipengele.
Unataka kuzungumza kwamba tamasha la Nandy ni la ovyo?
Sijasema yani kuzuia yani mara kwa mara yani. Ndio nataka nimaanishe hivyo.
Lakini last time nakumbuka mara ya mwisho lini Zuchu kuhudhuria kwenye tamasha la Nandy?
Na mara mwisho Nandy kuhudhuria kwenye tamasha la Zuchu.
Mimi nijibu tu kwanza ila Zuchu au then tutaendelea.
Mimi sijajua, huenda labda alihudhuria mimi sikuwepo, kwa sababu kuna matamasha mengine yanafanyika hata mwenyewe mimi sipo. Kwa hiyo huenda alitokea huko akaenda, ama kwenye harusi, kwenye nini, huenda alienda huko kwenye msiba.
Hatukuwaona kifupi, hatukuwaona. Ila tunaonaga tu ile combination ya Diamond pamoja na ndugu yetu nani huyu Billnass. Pia tumeona kwenye birthday ya mtoto wa Diamond, mtoto wa Billnass na mtoto wake walienda kwenye party, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa hawa walioko katika lebo kwenda katika matukio mengine.
Unajua party tofauti na show. Ile pale ni show ile. Msanii anaingiza hela.
Lakini pia inakutanisha watu vile vile.
Msanii anaingiza hela. Afu wale pale ni wasanii brand kubwa ambao wapo majina makubwa, wana management, wana misingi. Ndio maana unakuta kama ile Konde alikuwa anaongea, yaani Burna Boy, Burna Boy si msanii mkubwa Afrika, lakini management ilimkatalia usiende. Si unaona mipaka inavyozingatiwa, kwa sababu ataenda kufanya show pale ashaonekana. Tushamuona yule. Si unajua afu bongo.
Kwa hiyo italeta picha kwa upande wako nadhani hiyo inaleta picha gani sasa kwa wasanii wengine kama kina Billnass ambao wanakuwa wanajiweka karibu sana na kina Diamond Platnumz, au pengine nao wanaelewa masuala yao kwa haumizi sana kichwa, na au kuna kitu wanakipata wakiwa karibu na msanii kama yuko, hata kama asipokuja kusupport kwenye mambo yao is fine.
Sometimes wanapata collab na kina Mbosso, ngoma inakuwa nchi nzima shana support kubwa, anasapotiwa, kupostiwa tu, mtu ana viewers, ana subscribe zaidi ya milioni 10, milioni 14 kwa Diamond, milioni 17, milioni 9. Kwa hiyo anaposti, alafu anafanya naye collab, ana mafans kibao. Kwa hiyo hizo ni support ambazo anazipata, sio kwamba ananyaa anaenda tu imradi. Yeah.
Alright, mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana.
Okay, nikushukuru ndugu yangu wewe ambaye ulikuwa uko sambamba na sisi toka tulipokuwa tumeanza mpaka tulipofikia hapa. Tuseme alhamdulillah ndugu zanguni. Tukutane siku nyingine, mahala ni hapa hapa Fety Media, better for